Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni tena kwa tafakari zetu za kila mara, hasa za kila Jumapili tunazozifanya kukuletea tafakari ya neno la Mungu. Neno la Mungu ambalo linatuongoza, neno la Mungu ambalo ni taa ya miguu yetu kama asemavyo Mzaburi. Tafakari hii inalenga masomo ya Jumapili ya 11 ya mwaka A wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 19 aya ya 2 mpaka ya 6. Somo la pili linatoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 6 mpaka ya 11. Na Injili ni ya Mathayo sura ya 9 aya ya 36 mpaka sura ya 10 aya ya 8. Labda tuanze kwa kuliangalia somo la kwanza. Labda nisome maneno machache hapa kwenye somo la kwanza. Waisraeli walipokuwa wameondoka Refidimu na kufika jangwa la Sinai, wakatua katika lile jangwa. Israeli wakapiga kambi huko wakiukabili mlima. Kumbe hapa Waisraeli wanasafiri, wanatoka utumwani Misri kuelekea nchi ya ahadi, na wanafika pale katika mlima Sinai wakapiga kambi, maana yake wakasimama, alafu wakawa wanaukabili mlima, wanauangalia kwa mbele. Alafu kiongozi wao akafanya haya yafuatayo. Musa akapanda kwa Mungu, na Bwana akamwita kutoka mlima ule akisema, utawaambia nyumba ya Yakobo na kuwataarifu nyumba ya Israeli maneno haya. Musa akapanda kwa Mungu. Musa maana yake alipanda juu ya mlima. Watu wa Agano la Kale waliamini kwamba wanakutana na Mwenyezi Mungu mara kwa mara, hasa kwenye mlima. Ndiyo maana utakuta baadhi ya maandiko kwenye Agano la Kale, Mungu anajitokeza kwa kuongea na watu wake au kuongea labda na nabii fulani au kama na Musa hapa kwenye mlima. Kwa hiyo Musa alipopanda kule juu mlimani ndipo alipoenda kukutana na Mungu, na Mungu akampatia ujumbe huo. Sikiliza ujumbe huo. Utawaambia nyumba ya Yakobo na kuarifu nyumba ya Israeli maneno haya. Mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtatii sauti yangu kweli kweli na kulisikia agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Kwa hiyo Mungu kupitia Musa anawaambia wale Waisraeli kwamba amewakomboa kwa nguvu zake, amewakomboa kutoka utumwani mpaka akawafikisha pale walipokuwa pale mlima Sinai. Na sasa Mwenyezi Mungu anachowaomba au anachowataka kimsingi ni kwamba basi walishike agano lake, na kwamba watalishika vipi? Kwama wataitii sauti ya Mwenyezi Mungu kweli kweli. Kuitii sauti ya Mwenyezi Mungu maana yake ni kutenda kama Mungu anavyotaka watende, ni kuzitii zile amri za Mwenyezi Mungu ambazo alikuwa amewatakia, ni kuishi kadri ya maongozi ya Mwenyezi Mungu. Na tukae tukijua kwamba Waisraeli walipokuwa na safiri mule jangwani takriban miaka 40, humo njiani si kwamba walikuwa naishi kwa kumtii Mwenyezi Mungu siku zote. Hapa na pale walikuwa wanamkosea Mwenyezi Mungu, hapa na pale walikutana kwa mfano na watu wa makabila mengine wakaiga vitu vingine ambavyo si vizuri, kama kuabudu mfano baadhi ya miungu mingine ya watu wengine, lakini daima Mwenyezi Mungu alikuwa anawarudisha kupitia viongozi wao, mfano Musa hata na Haruni baadaye. Kwa hiyo hili ni agano Mwenyezi Mungu analoliweka kati yake pamoja na wale Wayahudi au wale Waisraeli. Alafu Mungu anasema kwamba si kwamba basi watu hao walikuwa watu wa kipekee, hapana, ila ni kwa sababu yeye mwenyewe aliamua kuwachagua. Na anasema wakizitii Wakizitii amri za Mwenyezi Mungu watakuwa tunu, watakuwa kitu cha thamani mbele ya Mwenyezi Mungu. Somo hili linatufundisha nini mimi na wewe? Kitu kikubwa tunachojifunza kutokana na somo hili ni kwamba sisi vile vile kama Waisraeli tumechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Hatukuwa na mastahili mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kumfahamu Mungu, tumeweza kumfahamu Kristo, ila ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, basi kwa neema yake ameweza kutufanya tumfahamu. Na kwa vile tumemfahamu sasa, kwa ubatizo wetu tumeweka agano sisi na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana hata kwa mfano wakati wa ubatizo wetu, hasa tunapokuwa tumebatizwa, watu wanapobatizwa wakiwa ni watu wazima, utasikia ile wanapokuwa na ikiri imani yao, labda wanauliza maswali, unamkataa shetani, vitu vya namna hiyo. Hilo ni agano, na mtu anasema ndiyo. Maana yake anasema ndiyo, anaahidi kwamba ataendelea kutembea katika mwanga wa Injili, anaahidi kwamba shetani hatakuwa karibu naye, bali ataendelea kuyakumbatia maongozi ya Mwenyezi Mungu. Kuona sisi ni watu wa thamani tuliokombolewa kwa damu azizi, damu yenye thamani kubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu amekufa kwa ajili yetu akatukomboa. Kwa kitu cha msingi ni kwamba na sisi tuliishi agano letu, tuyaishi maagano yetu yale tuliyaweka wakati wa ubatizo wetu kwa kuishi maongozi ya Injili. Tukifanya hivyo basi tutaendelea kuwa taifa teule la Mwenyezi Mungu, tutaendelea kuwa ni kama taifa la makuhani kama Mungu alivyomwambia Musa. Somo la pili ni wazi kama mlivyokwisha kusikia, natoka waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 6 mpaka ya 11. Ni waombe sasa kibinafsi utasoma somo hilo na kutafakari. Basi niende kusoma Injili na kufanya tena tafakari fupi. Injili nilivyosema inatoka Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 36 mpaka sura ya 10 aya ya 8. Nasoma: Yesu alipowaona makutano aliwahurumia, kwa sababu alikuwa amechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Makutano, wale watu ambao walikuwa wanamfuata Mwenyezi Mungu, wale watu waliokuwa wanamfuata Yesu kusikiliza mafundisho yake, walikuwa ni watu wengi. Na wakati wengine walikuwa kwa mfano wanashinda labda bila chakula. Kwa hiyo ndio maana hapa anasema kwamba walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Wapo hivi wamechoka, basi sababu ya siku nzima pengine kuwa wanamfuata Yesu, wanamsikiliza. Alafu ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Hapa Yesu anawaambia wafuasi wake, baada ya kuwaona wale watu wapo ni wengi, wako kama kondoo wasio na mchungaji, pengine wana njaa, pengine wana kiu na kadhalika. Anataka kutoa funzo fulani kwa wale mitume wake, wale wafuasi wake wa karibu. Anawaambia kwamba mavuno ni mengi, ila sasa watendakazi ni wachache. Ikiwa na maana ni kwamba watu hao wapo wanahitaji huduma, lakini wale watu wa kuwapatia huduma, kuwapatia neno la Mungu ni wachache. Na ndio anasema kwamba basi wamuombe Bwana wa mavuno awapeleke watendakazi katika mavuno yake. Maana yake wamuombe Mwenyezi Mungu wale wafuasi wake, kusudi Mwenyezi Mungu aweze kutoa wachungaji, aweze kutoa watu ambao wataenda kuwachunga wale watu ambao ni kama kondoo wasio na mchungaji. Huu mstari unatufunza kitu kimoja kikubwa sana. Nadhani mnaweza mkashuhudia hata mpaka leo kwamba wapo watu wengi mfano hawajafikiwa kwa kuhubiriwa neno la Mungu. Wapo watu ambao wamefikiwa, wamehubiriwa neno la Mungu, lakini si kwamba hiyo imetosha, bado wanahitaji huduma ya kiroho. Na ukiangalia mfano mapadre, wachungaji, idadi yao ni kubwa. Ule uwiano wa padre na padre mmoja na waamini ambao anapaswa kwa mfano kuwashughulikia, uwiano huo yani unakuta padre mmoja labda tukichukua uwiano ni anakuwa na waamini wengi sana. Na hata tukiangalia kwenye taasisi zetu, tukiangalia kwenye parokia zetu, tena ndio basi zaidi, sehemu nyingi Afrika, Tanzania, hata katika ulimwengu, mapadre bado hajatosha. Na ndiyo maana ni wito kwetu sisi sote tunapotafakari neno la Mungu kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutujalia mapadre wachungaji walio watakatifu, wenye moyo wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, wenye moyo wa kujisadaka ili waweze kuchunga kondoo zake Mwenyezi Mungu. Na basi tuendelee. Halafu Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Unaona sasa hao ni mitume 12. Yesu anawapa maelekezo kwamba wafanye nini? Watoe pepo wachafu kama Yesu mwenyewe alivyokuwa anafanya. Alafu vile vile wawapoze wagonjwa, waponye wagonjwa. Yesu mwenyewe alifanya kazi ya namna hiyo, lakini vile vile na udhaifu wa kila aina ambao watu wanaowatumikia, wanaowahudumia watakuta wako nao. Halafu hapa sasa, baada ya mstari huu anaendelea kutaja majina ya wale mitume 12. Anayataja wa kwanza Simoni aliyeitwa Petro, na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohane nduguye, Filipo na Bartolomayo, Tomaso na Matayo mtoza ushuru, Yakobo Alfayo na Tadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskariote, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unaona haya maagizo Bwana Yesu anayowaambia kwamba waende kwa kondoo waliopotea wa Israeli. Hii sentensi ina maana gani? Yesu alipowatuma mitume wake, maagizo aliyowapa ni kwamba kwanza waende kwa Wayahudi, si watu wengine, si watu wa mataifa. Na ni wazi walipaswa wapate mahali pa kuanzia. Hata Yesu mwenyewe alipozaliwa na baadaye kuanza kazi utume wake, alianza, unaona, moja kwa moja kwanza kwa Wayahudi, wale taifa teule. Lakini si kwamba angelibaki pale pale. Halafu baadaye ndio taratibu akawa na anapanua utume wake kwenda kwa watu wengine au watu wa mataifa. Kwa na Yesu anawaambia kwamba wafanye utume huo wakianza na wale wa Israeli. Lakini wazi Waisraeli wala Wayahudi ambao walihubiriwa si wote waliopokea neno la Mungu. Ndiyo maana hata walipoanza kuteswa mitume hasa pale Yerusalemu, wakasambaa sehemu mbalimbali nje ya Yerusalemu, wakaenda hata kwa watu wa mataifa wakapata neno la Mungu. Hata baadaye unaona hata sisi kwa mfano huku tukapata kujua hili neno la Mwenyezi Mungu. Kwa wale ni mitume. Na ndugu wapendwa katika Kristo, tukumbuke kwamba mitume hawa 12 aliowachagua Yesu walikuwa ni watu wa muhimu sana kwa Yesu na kwetu pia, watu tuliokuja kufuata baadaye. Kwa sababu hao watu mitume 12 hawa ndio walikuwa misingi ya kanisa la mwanzo. Ni wazi tukimtoa Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu na baadaye akajiua. Hawa walikaa na Yesu kwa takriban miaka 3 wakimsikiliza, wakimuona anachofundisha na wenyewe wakakielewa, wakimuona anavyotenda matendo mbalimbali, kuponya watu, kufufua wafu, kutenda matendo mbalimbali ya huruma. Walikuwa na yaona hayo. Kumbe hapo kwa kipindi hicho cha Yesu alipowachagua mpaka Yesu alipokuja kufa, kilikuwa ni kama kipindi cha malezi kwa mitume hao kuandaa. Na Yesu alifanya hivyo makusudi kwa sababu alijua yeye mwenyewe kwamba hatakuja kukaa duniani siku zote. Alijua baada ya muda fulani atatoka hapa duniani. Kwa alihitaji watu ambao watakuja kuendeleza kazi hiyo ya kulihubiri neno la Mungu. Ndiyo hawa mitume. Na hawa mitume wamepokea neno, wamepokea maelekezo kutoka kwa Yesu Mungu mtu mwenyewe. Ndiyo maana hata katika kanisa tunasema mitume ni misingi ya kanisa letu. Ndiyo maana mitume wanapewa heshima ya pekee kabisa katika kanisa, kutokana kwamba waliishi na Kristo, walipewa utume na Kristo. Na mitume ndiyo maana yake kimsingi ni yule mtu anayetumwa, wakatumwa. Na hiyo kazi sasa ndio walikuja kuwakabidhi waliowafuata baada yao, kwa mfano waliofariki, waliokuwa wamehubiriwa, wakawafuata, wakaendelea kuhubiri neno la Mungu mpaka na sisi wenyewe sasa tukaja kulipata hilo neno la Mungu sehemu mbalimbali za ulimwengu. Halafu Yesu anaendelea kusema kwamba Katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Unaona, anawapa maelekezo kutenda yale matendo ambayo Yesu mwenyewe alikuwa anayatenda. Yesu aliwapoza wagonjwa, aliwaponya wafu, aliwafufua, mfano Lazaro. Takaseni wenye ukoma, Injili ya Luka, wakoma wale 10 mnakumbuka aliwaponya, lakini na watu wengine pia. Toeni pepo, watu wengi walitolewa pepo na Bwana Yesu. Kwa hiyo na mitume anawapa hizo kazi ambazo yeye mwenyewe alikuwa amezifanya. Lakini haya maneno ya mwisho, karibia mstari wa mwisho, haya maneno kama manne ya mwisho ni ya muhimu sana. Mmepata bure, toweni bure. Wamepata huo uwezo wa kufanya miujiza hii, kutakasa wakoma, kutoa pepo, kutakasa watu. Ni zawadi ya pekee kabisa na ya bure Mungu ameitoa kwao. Kwa hiyo anasema kipaji hicho, uwezo wamepata bure kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajataka labda wamlipe kitu chochote. Kwa anasema na wao wanapotoa huduma hiyo watoe bure. Wapendwa taifa la Mungu, Injili hii inatufundisha mambo mengi sana na ya muhimu sana. Sisi kama nilivyogusia ni mitume kutokana na ubatizo wetu, tunapaswa kuendelea kulifundisha neno la Mungu, kila mtu kwa nafasi yake, bila kujali kwamba sijui mimi ni padre, sijui mimi ni mtawa, sijui mimi ni kiongozi wa jumuiya, sijui mimi ni katekista. Hapana, mtu yote tunao wajibu wa kuendelea kulitangaza hili neno la Mungu kusudi kazi iliyoanzishwa na mitume iweze kuendelea. Hicho ni kitu cha msingi. Na tunapofanya utume huu tujisadake. Kuna mahali ambapo kweli pengine ni vigumu kuhubiri neno la Mungu. Kuna ugumu wa aina fulani, kuna upinzani pengine wa aina fulani, kuna magumu ya aina fulani, kama mitume walivyowapata mpaka wengine wakafa wakamwaga damu yao. Tusikate tamaa tunapopambana na magumu hayo. Mitume wenyewe hayo yaliwapata. Yesu mwenyewe alipatwa vile vile na magumu hayo. Lakini kingine kama nilivyokwisha kugusia tulipoanza kutafakari somo hili la Injili, tuombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake, tuweze kupata mapadre wengi na watakatifu, makatekista wengi na kuhubiri neno la Mungu na watakatifu, watawa wengi walio watakatifu, familia, wazazi, baba na mama walio watakatifu, wanaweza kuzilea familia zao vizuri sana na kueneza neno hili la Mwenyezi Mungu, kila mtu kwenye nafasi yake, ili Yesu azidi kufahamika. Nikutakie neema na baraka katika siku ya leo na siku zijazo, na Mwenyezi Mungu akubariki katika yale yote mema unayoyatenda. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.